Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Kuna vitu vingi unakuwa unajifunza kwenye maisha as you go, na inawezekana ikawa katika maisha, katika mwaka, katika siku au katika wiki. Mimi katika wiki hii nimejifunza neno jipya au msemo mpya ambao pengine zamani nilikuwa nikiusikia na ukaushia, lakini wiki hii nimejifunza zaidi. Msemo wenyewe unasema hasidi hana sababu. Unajua maana yake? Kama unajua maana yake au umeelewa nini, tafadhali tudondoshie kwenye comments, kwenye pages zetu za social media, kwenye Twitter, Instagram, Facebook ama kwenye YouTube kama utakuwa unaangalia. Tunaenda kwa jina la YahStoneTown. Hujambo, karibu kwenye Salama na Dina.
Hey, poa.
Mambo mzima?
Ndio huyo hasidi.
Si upi sasa, mimi au wewe?
Sijajua atakuwa nani, tutajua huko mbele ya kwa mbele.
On a serious note, lakini Dina, wakati unakuwa vitu kama hivi ulikuwa unavifahamu au baada ya kuwa mtu mzima na kuwa umeshaanza kufanya mambo yako ndo ukajua kwamba kuna mahasidi?
Yes. Salama. Mimi nimekuwa katika mazingira nimeanza kuona mahasidi toka wadogo. Hivi unajua kuna vitoto vihasidi eh? Mimi nimesoma, unashangaa yani mtoto mdogo darasa la kwanza la pili. Yani ana mambo fulani ya kihasidi hasidi. Sio, umenielewa? Kusoma kwangu nimesoma boarding. Unajua maisha ya boarding. Mtu kaiba yeye, atasingizia wewe ndio umeiba. Ule kama sio uhasidi nini?
Hasidi.
Sio, umeelewa? Mtu atatengeneza katimu kake. Yani imagine mtoto mdogo wewe atatengeneza katimu fulani against wewe. Atamtuma mtu akuchokoze ili mpigane, akudhalilishe ili wewe udhalilike. Hivi unafikiri uhasidi umeanza ukubwani? Au unaoona wakubwa ni matokeo yatokea udogo. Kwa mimi mahasidi nimewaona toka nakuwa.
Sawa.
Sasa hilo neno ndo nikakutana nalo ukubwani. Kwa nikarudi nyuma nikajumlisha nikaona ala, kumbe mahasidi walikuwepo. Wanazaliwa toka udogo na uhasidi vyao.
Okay, so unajikinga vipi
Wakati unakuwa ni ngumu kuelewa. Lakini kadri unavyokuwa unakomaa na kujifunza tabia mbalimbali za watu. Pale ndo unajifunza sasa kuishi na tabia tofauti tofauti za watu. Unaamua hii naweza kwenda nayo, hii siwezi kwenda nayo. Hii nitaiepuka au huyu nitaishi naye kwa akili.
kwenye hapo sasa? Mimi nikiwa sikupendi au sikutaki au hunifai, nakwambia. Au wengine ndo hiyo ya kukwepa kwamba bwana, vipi upo? Nimesafiri bwana.
Fresh.
Sipo. Au sio? Ushawahi kumwambia siku moja mtu kwamba you know what, wewe sio rafiki yangu, face to face?
Wengi tu. Mimi nimewahi kukutana na conversation ya mtu ananiteta, yani mshikaji wangu kabisa, rafiki yangu. Yani bahati mbaya aliyekuwa ananiteta naye simu yake alimpa mtu aishike, sijui kaje kaje, akaingia akaanza kupekua umbea huko. Akanitumia, umeona, umeona, umeona. Fulani Salama mimi huyu. Nilimnyanyukia nikamwambia yo 1 2 3 4 na ushahidi huo hapa. Kuna mwingine ukimpa ukweli anakukwepa yeye mwenyewe hata kabla hujampa wewe, hujamkwepa yeye mwenyewe anaanza kukukwepa.
Karibu kinywaji.
Anaingia mitini.
Karibu sana.
Thank you.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo kuna ambao unawaambia kabisa wewe mwenzangu sio, wewe ufai, wewe hivi, pale ungeniambia, why umeenda umesema pembeni, why umefanya hivi. Unampa na unamwambia mimi ishi hapo. Lakini kuna mwingine Mimi sikwambii. I act. Ukinipigia simu sipokei. Ukituma ujumbe sijibu. Yale maeneo tulikuwa tunakutana hatukutani tena. Yaani wewe mwenyewe utajua tu.
So ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza huwa unajitambulisha vipi?
Yaani ndio tumekutana kabisa. Mimi ni Dina Marious.
Okay.
Yeah. Labda kama nitatakiwa kuelezea labda mimi ni mtangazaji, nafanya hiki, nafanya kile. Lakini inatokeaga mara nyingi washasikia habari zangu. Ukishasema Dina Marious, Dina Marious, yeah.
Unadhani washikaji zako wanasema nini kuhusu wewe ukiwa haupo?
Hilo nalo swali.
Au tuwaite?
Au kawaulize wako hapo nje.
Kwa dhana zako tu.
Kwa zana zangu wengi watakwambia mchapakazi, nafanya kazi. Watakwambia labda mi mtu mwema, labda mkono wangu si wa birika. Nikisema hivyo umenielewa.
Ndio.
Mwepesi sana kusaidia, mwepesi kusikiliza. Mi ni msikilizaji mzuri sana. I listen. Unaweza kuwa unaongea bila kusikiliza tu. Kwa hiyo nasikiliza sana na wanaweza kukwambia hivyo. Wanaweza kukwambia pia mi mkali labda maana kuna wakati kuna mavitu ukiamsha huko inakuwa mbogo kweli. Umeona? Utakwambia labda Dina anapenda kupika, kwa sababu wengi Jumamosi lazima uulize vipi kuna nini huko? Ma status yakisha chafuka, yani nije au inakuwaje? Utakwambia Dina anapenda kupika. Ni good host, napenda kuhost watu in my place. Hata nyumbani kwako ukitaka mimi nije ni take over to host watu. Napenda shughuli shughuli hivi. Watakwambia hivyo. Labda hata hofu ya Mungu, sababu mimi marafiki zangu wengi wakiwa na vitu vigumu wanapitia lazima wani consult. Na katika consultation yangu lazima Mungu awepo.
Unadhani weakness yako ni nini?
Nikiwa nataka kitu changu huwa kuna kitu kama kinanichemsha hivi mpaka kiwe. Sasa sijajua ni weakness ama ni strength, I don't know.
Probably both.
Inawezekana eh?
Yeah.
Au sipendi mtu anisubirishe. Yaani kama tumekubaliana nije sehemu fulani muda fulani, sio nifike tena nianze kukaa. Yaani nataka kitu changu kiwe hivyo. Sasa sijajua ni weakness au ni nini.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Kama hutojali ningependa uniambie umezaliwa wapi na jinsi ambavyo umekuwa.
Yeah, mimi nilizaliwa Arusha, ndipo ambapo babangu na mamangu walipokutana na walipoanzia maisha. Asili yangu mimi Muhaya, mimi ni mtu wa Kagera, Bukoba huko. Lakini babangu naye katika kutafuta maisha alikuwa Arusha, ndo akakutana na mamangu. Mimi upande wa mamangu ni Arusha, Wachaga. Kwa walikutania hapo ndo nikazaliwa kule. Baadaye nikawa baba yetu akaondokaga akaja kutafuta maisha pia huko Dar es Salaam. Kipindi mimi nakuja kuishi na babangu, mama yetu alikuwa ameshafariki.
Mungu amrehemu.
Mama yangu alifariki mimi mdogo, I was 3 years.
Ah, maskini.
Yeah.
Pole.
Kwa hiyo nikaja Dar, mchakato wa maisha ukawa umeanzia hapo. Kwa hiyo nilipofika tu nikaanza la kwanza. Hapo sasa baba yetu tayari ashaoa na mama mpya.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Kwa hiyo nikaanza kuishi na baba na mama mwingine, nilikuwa na kakaangu pia. Nimesoma boarding mpaka la saba, sekondari pia nimesoma boarding. So unajua mchakato wa maisha unavyokuwa nyumbani, uwe ukaeni huko huko bwana, huko nyumbani sisi tuko busy au hatuelewi.
Unatupwa tupwa tu.
Mimi nilivyomaliza form 4 salama. Ay, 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 ay. Nyumbani kwetu life was very tough. Yaani maisha yalikuwa magumu. Yamebana, yani yamebanana kiivo.
Kwa mzee wako na kwa mke wake.
Hawakuwepo tena, waliachanaga huko miaka.
Ah, okay.
Kwa hiyo mi nimekaa sana na mshua. Ndio maana I'm very independent. Watu wananiona hivi nilivyo kwa sababu nikikua nimeanza mapema sana kujisimamia, kujipigania, kujiongoza. Ufikiri unavyopelekwa boarding school, unaenda kuongozwa na nani kule ukiacha baba walimu nani? Wewe binafsi wewe mwenyewe unaanza sasa wewe mwenyewe Kuwa your own leader. Si unanisoma?
Yeah.
Unakutana na mitikasi mingi kama nilivyokuambia ulipoongelea hasidi, mimi nimekutana nao toka huko. Unaanza kukutana nao kule sasa.
Yeah.
Umeona? Ile umelala au umeamka kwenda kusoma prep, unarudi godoro limemwagiwa maji, si uhasidi ule. So I learned kujiongoza, kujisimamia, kujiprotect, kila kitu. So hata nyumbani kwetu when baba hana mke, mimi ndo nilikuwepo nyumbani. Mambo ya kufua, kupika, nyumba iwe vipi, ndio maana niko busy. Ukinikuta nyumbani kwangu maua nini nini, yani mama mwenye familia yake mapema sana.
Nice.
So nimeweza form 4 nyumbani hata mlo shida. Mlo ule mnaweza mkapiga mmoja tu mpaka tomorrow. Babangu akaniambia, da, nimekufikisha hapa, mimi naona stoboi. Kila ninaposhika, kila ninapopush vitu haviwi.
Alikuwa anafanya nini kama hutojali?
Miaka hiyo alikuwa anafanya biashara ya, alikuwa na kampuni yake ya mambo ya enterprises ya kudistribute vitu kama vya shule, vifaa vya shule.
Yeah.
Sasa sijui, mimi nilikuwa mdogo to understand nini alikuwa anapitia mpaka vitu vikawa haviendi. Basi akasema mimi nimefika hapa, sijui inakuwaje. Na babangu ndoto yake kubwa ilikuwa nisiishi Tanzania. Siku moja huko niende nikaishi labda Uingereza, alikuwa na marafiki zake huko anafanya mipango, mimi niende huko. Amna mwanangu, kula tu shida, Uingereza utafika.
Maskini.
Uingereza utafika. Kwa akaniambia mwanangu, mimi yani sijui. Mimi hapa ndo afu sikufaulu vizuri form 4. Kwa narudia, nafanyaje au inakuwaje? Ule mwaka ambao nilitakiwa niwe form 5, mimi nikaanza mbio mtaani. Nikaanza tu kuwa najichanganya, nikikuta watu wanafanya kitu, nataka kuelewa ni nini kinaendelea. Mimi ninavyokuambia Salama, utangazaji wa radio, mimi sikwenda kuomba kazi ya utangazaji. Nilikuwa na mtu rafiki nimekutana naye kituo cha daladala, anasomea utangazaji wa radio. Tukajuana pale, tukawa marafiki. Nikawa namfuataga chuo anasoma. Nakaa nje wenyewe kwa darasani wanasoma. Mimi akitoka tunaenda sio kwenye nini research namsindikiza. Wanafanya mambo yao. Nikamsindikiza one day Clouds FM. Wakati huo yeye alikuwa ni intern, anapeleka research zake kwenye kipindi cha Njia Panda, ndo bado kipya kipya kwa Seba. Mimi sijaenda kuomba kazi ya utangazaji wala sijaenda kusoma. Nimekaa tu pale nje. Akaja kaka mmoja hivi anaitwa Daudi. Akanipigisha story, tunaongea, tunaongea, tumechangamkiana vizuri. Akaniambia umekuja hapa kuomba kazi, unataka utangazaji? Nikamwambia wala. Nimemleta mtu amekuja kuleta vitu vyake vya research huko, yeye ndo mtangazaji. Wewe hutaki? Nikamwambia hutaki kabisa, mbona una sauti nzuri? Mbona unaongea vizuri? Kwa nini usijaribu? Nikamwambia sijui. Akaniambia ikitokea unataka kuwa, mimi nitakusaidia. Sasa nikahisi anataka kuniingiza mkenge, unajua, au ananitaka huyu.
Alikuwa anakutongoza. Watu wa badi.
Mbona anaanzia mbali mimi hivi? Sasa mimi kwenye maisha yangu napenda challenge. If you challenge me, I challenge you. Nikasema ananichallenge mimi eh? Ah, okay. Nikamwambia yeye nataka. Sina hata sina, nimeamua tu nione ataishia wapi. Ni anamaanisha au ananitaka. Nikamwambia haya nataka. Ah, sasa kama unataka sio hapa lakini. Nikamwambia sasa kama sio hapa lakini ni wapi? Akamwambia hapa sasa hivi upo kina Amina Chifupa, kina nani enzi hizo. Hao tayari wamesha cover, ni watu wakubwa, wewe unafikiri utaingia hapa kirahisi? Nikamwambia sasa wapi nitakapoenda kuingia kirahisi? Akaniambia ukiniambia unataka kwenda sehemu nyingine hata sasa hivi nakupeleka. Nikamwambia twende. Yule mwenzangu anatoka, nikamwambia sikiliza, kuna mtu ananipeleka kwenye redio, yani nikae mtangazaji. Wewe nini sijui? Hapo sasa nilikuwa natumia jina la nyumbani.
Ambalo ni lipi?
Ah, tutaendelea nitakuelezea.
Mbona hutaki?
Wewe umekutana na mtu hapo sasa ananiona kama nitaenda kufanywa vitu vitu mimi huko.
Unauza mechi.
Yaani nimevagaa mtu tu ghafla. Ah, tukaondoka na ule kaka. Yuko yeye yuko na gari lake. Anaendesha yeye, mimi niko pembeni, tunapiga story. Huyo akanipeleka Times FM.
Akaniambia sasa sikiliza, mimi nakupeleka pale, kuna mtu anaitwa Tajiri Undi, ndio program manager pale, ni mshikaji wangu, rafiki yangu. Mimi nitamwambia dada nimekutana naye ana sauti nzuri sana, aona nakusaidiaje ili uingie, kwa sababu najua wanatafuta watangazaji wa kike. Tukafika pale, nikatambulishwa kwa Taji, akaniona, tukapiga piga viji story. Akaniuliza uza maswali, tukawa na conversation fulani, akamwambia inaonekana anahitaji kubrushiwa zaidi, but anaonekana anaweza kuwa mtangazaji. Ana sauti nzuri.
Ana kitu.
Nzizi watu wakamwambia una kitu. Basi tukawa ndo tumekubaliana, nikaambiwa nianze kwenda kesho yake. Ila sitakuwa naenda on air. Nitakuwa naenda tu kuangalia watangazaji wanafanya nini, nasikiliza for a while ili kujua mambo yanaendaje. Sasa sijui alinikubalia kweli au ilikuwa ni heshima tu ya yule.
Okay.
Nikaenda, unajua nilikuwa naenda kila leo, alafu sikutoboa. 2005 mimi nikaenda Arusha. Arusha nipenda mamangu. Babu yangu alikuwa amefariki.
Mungu amrehemu.
Kwa hiyo nikaa nimeenda kule, msiba ulivyoisha, nikasikia kuna radio iko pale watu wanaiongelea. Nikaenda pale Triple A. Unamjua nani Bashiri Mohamed?
Namjua.
Alikuwa ITV zamani.
BM, yeah.
Nilimkuta pale ndio program manager. Akanipokea, nikaingiza sauti opening and closing. Nikaambiwa sijui nisome na magazeti na nini pale. Akaniambia kesho njoo tutakupa majibu. Kwa hiyo nilivyoenda akaniambia una sauti nzuri sana, hamna nafasi za wewe kufanya kipindi, ila kuna watu wanafanya vipindi, unaweza ukawepo wakiwa wapo ukawa una backup, lakini zaidi ingie vipindi vya usiku vile vya nyimbo za mapenzi.
Wa kuchombeza. Wanatuanzishaga huko.
Yani nikaanza kuingia vipindi vya usiku.
Fresh lakini. Sema mimi nilikuwa napenda mwenzi.
Eti
Yani nilikuwa napenda sana kuchombeza.
yeah, mi napenda zile nyimbo.
Yes, that's what I'm saying.
Basi nikaingia pale for muda kadhaa. Ikatokea tu nafikiri ni God's plan. Kuna dada alikuwa anaitwa Francisca, alikuwepo pale Triple A anafanya vipindi vya saa 3 asubuhi mpaka saa 6. Vimetarget wanawake. Akawa ameomba kupumzika, anaenda shule kusoma Nairobi. Kwa pakawa hamna mtu. Ndio mimi nikamwambia dada, huko usiku sasa toka, anza kukaa hapa. Kwa hiyo nikaanza kufanya hicho kipindi cha saa 3 asubuhi mpaka saa 6, na alikuwa na kipindi kingine ni cha mambo ya entertainment siku za Jumamosi tunaongelea movie. Mimi I love movies, yani napenda movies, napenda kuangalia movies, muziki nafuatilia. Kwa hiyo vikawa ni vitu ambavyo naviishi.
Yaani hauendi hata kazini, yani ni raha tu. Yeah.
Nikaa nafanya na hicho kipindi Saturdays, nikapewa Jumapili cha watoto, mamdogo, auntie, kuongea na watoto, tunapiga story. Ina neno kabisa. Jumapili. Yaani vitu vikawa vinaenda?
Yeah.
Yaani vinakimbia sana. Sasa ilivyokuwa inamalizika 2005 kwenda 2006 ndio when Clouds wanatafuta mtangazaji. Nikafatwa. Marehemu Ruge alikuja Arusha. So unajua alikuwa anapenda ku scout. Sasa kuna dada nimemsikia hapa hivi, naomba mumtafute. Akanitafuta Charles. Charles ni representative wa Clouds Arusha. Kwa akanitafuta, unajua bwana sikiliza, kuna kazi. Clouds, wewe nzizo nani akwambie kuhusu Clouds, unachanganyikiwa wewe.
Yeah.
Kuna Clouds hatari. Kuna kazi kule hivi na hivi na hivi na hivi, sasa inabidi ni kurekodi. Akanirekodi kwenye studio zao za Mawingu kule. Akawatumia sauti, wakamwambia mambo ya dada aje immediately. Kwa ikabidi pale ofisini nidanganye, nimeitwa kwetu da, kuna emergency, natakiwa nirudi shule kusoma. Nikaingia pale Clouds, nikafanywa fanyiwa nini wanasema interviews za hapa na pale, nikawa napewa assignments za hapa na pale. Then wakaniambia no, nenda Arusha kabebe mabegi njoo tuanze kazi. Kwa hiyo nikarudi zangu Arusha, nikamwambia sasa jamani ndo naenda nyumbani rasmi.
Mashallah. Dina.
Nikarudi yani ndo maana that time kile kipindi cha Leo Tena marehemu Amina ndo kwa anakifanya miaka hiyo. Akaenda akawa mbunge, kikafutwaga. Sasa according to their research inaonekana kwamba ni muda ambao bado unahitaji
Ile kitu.
ile kitu ya wanawake, ni vipindi vya wanawake, kuje mwanamke. Kwa nikaenda pale ndugu yangu. Ndio mambo yakaenda kama yanavyoenda sasa.
Nataka turudi kwenye boarding school sasa. Hivyo ambavyo ulikuwa unasema kwamba I understand kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika mpaka leo.
Yeah.
Ukitaka kuachana na mtoto Aende akakue na wewe uendelee kufanya mambo yako mengine, kwa sababu pengine wewe ndo kila kitu, inabidi umpeleke boarding school. Kwa mawazo yako, unadhani boarding school ni kitu ambacho kinamsaidia mtoto?
Kwa jinsi nilivyoiona boarding school na nilivyopitia, kila mtu kuna namna Mungu amemuumba. Inawezekana you are the weak or the toughest. I think mimi nina msuli fulani hivi, labda ndio maana ilikuwa rahisi kupenya. Sijajua wengine wote ambao wame experience life ya boarding wanaweza kukusimulia nini, lakini kwa mimi vitu nilivyoviona, nilivyovipitia, sometimes bullying, watoto wanaweza wakajiorganize kukufanyia ushenzi tu. Sasa sijajua huyo mtoto wangu nitakayempeleka boarding ataweza kusurvive that kind of things. Ndio maana siwezi kumpeleka mtoto wangu boarding.
Binafsi boarding school imenifanya niwe huyu. Sawa, eh? Imenifanya niwe strong.
Yes.
Na vitu vingi vya kishenzi shenzi ambavyo nimejifunza kwenye maisha nilijifunza wakati niko shuleni. Boarding school. Uko ambako hakuna mtu anakuuliza umekula. Ha? Ambaye hakuna mtu anakuuliza mbona, okay, pengine usafi utakaguliwa, lakini hakuulizi mbona hujafua wiki hii. You know? Vyote, sijui kufanya nini, sijui kunywa pombe, yani vyote nilijifunza wakati niko kule. Binafsi mtoto wangu boarding
Ataenda.
nawaza.
Mimi nikwambie, mimi na kakaangu. Mimi kakaangu ameharibikia boarding. Mpaka leo hajarudi sawa.
Zion hali yake ikoje? How is he?
He's good.
Miaka mingapi sasa hivi?
Yuko ametimiza 8.
Okay. Ah, mashallah. 8.
Yeah, juzi hapo mwezi wa pili.
Umetisha sana.
Mwezi wa pili tarehe 16.
Okay. How is that going? Kutoka kuwa single mpaka kuwa mama, umemzaa na saizi yani unamwona kabisa anakuwa in front of your eyes. How is that?
Interesting.
Tell me about it.
Interesting. Unajua, alafu ni kama inaenda hivi, yani kama unakufumba na kufumbua.
Quick.
Yani quick unaona tu mtoto anakuwa mbele ya macho yako kutoka hapa kwenda hapa. Mwanzoni pale unapomzaa mdogo, kuna mambo mengi yanakuwa
Saa ingine kero nini. Yeah.
Sasa the moment anaanza kukua unaona kabisa mambo yanaenda haraka. Imagine sasa hivi yuko la pili enda la tatu, si unaelewa? Yaani vitu vinaenda kwa spidi sana. Ni baraka nadhani kushuhudia kiumbe kikitoka from one stage to another. Yani unaona ile growth anavyoenda, anaongea, anaenda shule, alikuwa hawezi kuongea, sasa hivi tunapiga Kiingereza yani kama Marekani, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, yani that process, yani it's amazing.
Okay, so nataka hiyo experience. Ulivyojua una mjamzito hiyo siku. Can you tell me about it?
I didn't plan it that much, lakini nakumbuka wakati ule mimi na babake tuna mahusiano, tulikubaliana sasa tuzae. Umeelewa? Mtu anaweza kaona why mna plan kuzaa na hamjaoana, lakini we were in that process.
Subiri kidogo. Karibu chakula. Huku naongea huku na danki danki.
Mbona mambo ni mengi?
Mambo ni mengi kabisa.
Oe, afu chakula kingi, niko diet jamani.
Usijali, tutamfungia Zion. Tunabeba doggy bag.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni maongezi tu tunaongea, si ndio ikawa? Wakati huo ambao tuna process mambo ya kuoana na nini. Tungepata mtoto, unajua? Ghafla unaanza kusikia vitu labda a month later tayari jambo limeingia. Yeah, and how it started. Yani sijui kwambeje. Hata sisi wenyewe tulipokuja kuzungumza tukasema lakini hiki kitu kama tulikizungumza sio kama kimekuja by surprise, we talked about it, lakini ni kama Mungu aliifanya itokee, yeah.
Lilipitishwa hapo hapo yani.
Na mimi ujauzito wangu hakunisumbua sana, nilikuwa nakula vizuri, nilikuwa nakula matunda sana, mboga mboga sana, juice, nilikuwa napenda sana ugali, dagaa, mboga za kila aina, yani na zote nizione hapa kwenye sahani. Yeah.
Kama hivi.
Niwe na mchicha, si kisamvu, matembele, yani mlenda, vyote naviangalia hapa. Samaki, dagaa, yani nilikuwa niko nakula vizuri. Yani sikupata shida, hata damu yangu haikuwa ina drop.
Okay.
Yeah.